For the public consumption. Gentleman is here.
Ni hivi karibuni nilikupatia taarifa kuhusiana na Balenciaga. Kuna mtu mashuhuri sana, ni content creator, lakini pia ni designer wa viatu vyake ambavyo hutengeneza lookalike ya brands kubwa kama Nike, Adidas, Balenciaga na brands zingine kubwa tu za mavazi na masuala ya kimitindo, lakini yeye anatengeneza katika namna ambavyo anakuwa anatamani kama ukifanya hivyo. Na latest info ambayo nilikupatia ilihusiana na viatu vya chuma ambavyo huyu jamaa alivitengeneza tena kwa kuvipa trademark ya Balenciaga na kusema kwamba unaonaje kama Balenciaga wakija na design hii ya viatu. So watu wengi sana wakaweza kuvutiwa navyo, licha kuwa ni watu wachache ambao walionyesha kutokuvipenda kutokana na design husika, lakini kuna hiki ambacho wao wenyewe Balenciaga wameweza kuwashtusha watu ulimwenguni, na hii ni kutokana kwa mapema mwezi huu kuna video ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha tape. Napozungumzia tape, najua kila mmoja anafahamu ni hizi tape kama unazo katika picha hizi. So wewe unavyoiona hii ni tape, lakini hapana, hii ni design ya bracelet, yani pambo la mkononi ambalo urembo hupenda kuvalia, lakini lipo katika mfumo wa tape, na unaweza kudhani kuwa ni tape moja kwa moja mpaka pale ambapo mtu atakwambia hii ni bracelet, na maybe ukakubaliana na mtu huyo kutokana kuwa tayari ina brand ama imeandikwa Balenciaga. So tape hii ama hii video ambayo ilikuwa share TikTok iliweza kuchukua nafasi na wengi tu kuulizwa kuwa unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao utakubali kulipia kiasi kikubwa sana cha fedha kumiliki hii bracelet. Comments za mashabiki kama sehemu ya kureact, kila mmoja alisema la kwake, lakini kwa sasa imekuwa kweli baada ya kuthibitishwa kuwa hii ni bracelet ya Balenciaga ambayo inauzwa kwa kiasi cha fedha dola 4,400 sana pesa za Kitanzania, takriban milioni 11. Na siku zote kama unavyofahamu brands hizi kubwa wanavyokuja na vitu vya ajabu, basi pia ufahamu hata gharama yake inakuwa ni kubwa sana. Na cha kushangaza kuna watu ambao wanavutiwa na vitu hivi na hata kuvinunua licha kwamba unakuta ni vitu vya ajabu. So hii ni bracelet ambayo ipo katika mfumo wa tape mpaka sasa imeweza kuchukua nafasi pakubwa sana katika wiki hii, licha kuwa tangu mwanzo ilikuwa reported ya kuwa brand hii sio muda itaingizwa sokoni na Balenciaga. Hiki ndicho ambacho ameweza kukifanya, dola 4,400 kuipata bracelet hii yenye mfumo ama mfanano wa tape. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.